Hujambo, welcome to Kiswahili with Abdulkarim. In today's lesson, we are going to learn 50 daily Swahili sentences that you can use in everyday conversation. These simple and practical sentences will help you improve your speaking, listening, and understanding of Swahili naturally. Listen carefully, repeat after me, and practice the sentences aloud. The more you practice, the more confident you will become in speaking Swahili. Let's get started. Ulikuwa wapi jana? Where were you yesterday? Ulikuwa wapi jana? 2. Nilikuwa nyumbani muda mwingi. I was at home most of the time. Nilikuwa nyumbani muda mwingi. 3. Nilitoka kidogo jioni. I went out a bit in the evening. Nilitoka kidogo jioni. 4. Ilikuwa siku tulivu. It was a calm day. Ilikuwa siku tulivu. 5. Nilihitaji kupumzika. I needed to rest. Nilihitaji kupumzika. 6. Unafanya kazi gani sasa? What are you working on now? Unafanya kazi gani sasa? 7. Ninafanya kazi ndogo ndogo. I am doing small tasks. Ninafanya kazi ndogo ndogo. 8. Najaribu kumaliza haraka. I am trying to finish quickly. Najaribu kumaliza haraka. 9. Kazi imekuwa nyingi leo. Work has been a lot today. Kazi imekuwa nyingi leo. 10. Lakini naendelea polepole. But I'm progressing slowly. Lakini naendelea polepole. 11. Hiyo ilikuwa rahisi kuelewa. Hiyo ilikuwa rahisi kuelewa? Was that easy to understand? Hiyo ilikuwa rahisi kuelewa? 12. Ndiyo, ilikuwa rahisi kidogo. Yes, it was somewhat easy. Ndiyo, ilikuwa rahisi kidogo. 13. Kuna sehemu sikuelewa. There is a part I didn't understand. Kuna sehemu sikuelewa. 14. Naweza kukuuliza swali? Can I ask you a question? Naweza kukuuliza swali? 15. Tafadhali, eleza tena. Please, explain again. Tafadhali, eleza tena. 16. Nimekuwa nikijaribu kuboresha. I've been trying to improve. Nimekuwa nikijaribu kuboresha. 17. Inaonekana unaendelea vizuri. It seems you are progressing well. Inaonekana unaendelea vizuri. 18. Bado nina mengi ya kujifunza. I still have a lot to learn. Bado nina mengi ya kujifunza. 19. Usijali, utaweza. Don't worry, you will manage. Usijali, utaweza. 20.
Endelea kujifunza. Keep learning. Endelea kujifunza. 21. Tunaweza kuonana lini? When can we meet? Tunaweza kuonana lini? 22. Labda kesho asubuhi. Maybe tomorrow morning. Labda kesho asubuhi. 23. Nitakuwa huru wakati huo. I will be free at that time. Nitakuwa huru wakati huo. 24. Tukutane wapi? Where shall we meet? Tukutane wapi? 25. Tutapanga baadaye. We will plan later. Tutapanga baadaye. 26. Leo hali ya hewa iko vipi? How is the weather today? Leo hali ya hewa iko vipi? Ni nzuri sana leo. It is very nice today. Ni nzuri sana leo. 28. Kuna jua kali kidogo. There is a bit of strong sun. Kuna jua kali kidogo. 29. Ni vizuri kwenda nje. It's good to go outside. Ni vizuri kwenda nje. 30. Tufurahie siku. Let's enjoy the day. Tufurahie siku. 31. Nilikutana na rafiki yangu. I met my friend. Nilikutana na rafiki yangu. 32. Tulizungumza kwa muda mrefu. We talked for a long time. Tulizungumza kwa muda mrefu. 33. Ilikuwa mazungumzo mazuri. It was a good conversation. Ilikuwa mazungumzo mazuri. 33. Yalikuwa mazungumzo mazuri. It was a good conversation. Yalikuwa mazungumzo mazuri. 34. Nilifurahia sana. I enjoyed a lot. Nilifurahia sana. 35. Nitawasiliana naye tena. I will contact him again. Nitawasiliana naye tena. 36. Nimechoka kidogo sasa. I am a bit tired now. Nimechoka kidogo sasa. 37. Nitapumzika kwanza. I will rest first. Nitapumzika kwanza. 38. Baadaye nitaendelea. Later I will continue. Baadaye nitaendelea. 39. Nahitaji nguvu zaidi. I need more energy. Nahitaji nguvu zaidi. 40. Kesho nitakuwa sawa. Tomorrow I will be fine. Kesho nitakuwa sawa. 41.
Hii inanifanya nijisikie vizuri. This makes me feel good. Hii inanifanya nijisikie vizuri. 42. Ninapenda hali hii. I like this situation. Ninapenda hali hii. 43. Ninajisikia huru. I feel free. Ninajisikia huru. 44. Hii inanipa furaha. This gives me happiness. Hii inanipa furaha. 45. Nina amani ya moyo. I have peace of mind. Nina amani ya moyo. 46. Tutamaliza hivi karibuni. We will finish soon. Tutamaliza hivi karibuni.
47. Tuko karibu kufikia mwisho. We are close to the end. Tuko karibu kufikia mwisho.
48. Tumejitahidi sana. We have tried hard. Tumejitahidi sana. 49. Matokeo ni mazuri. The results are good. Matokeo ni mazuri. 50. Tuendelee vivi hivi. Let's continue like this. Tuendelee vivi hivi. Thank you so much for watching. Don't forget to like this video, share with your friends, and subscribe to my YouTube channel at Kiswahili with Abdulkarim. Similarly, don't forget we have our books. If you are looking to speed up your Swahili, you're looking to start learning Swahili, you're looking to improve your Swahili language and communicate effectively with native speakers, then you need to get these books. Conversational Swahili A1 for complete beginners, Conversational Swahili A2 for elementary or upper beginners. We also have Conversational Swahili B1, B2 for intermediate level. Don't forget our grammar book, Conversational Swahili A1, B1, our grammar book from beginners to intermediate. By the way, I need to share with you something today. When I was teaching my student at the end of the lesson, we have done the course, the 3 months courses with him, and he said something to me that I felt proud. You know what? He was boarding a matatu to a hotel, and when he was entering the matatu, he told the conductor where the place where he's going, and he said this, "Nipeleke Lodwar Hotel." Na and people were surprised. He spoke Swahili confidently, and his people were surprised with him, and actually he felt very proud. And he lives actually in Mombasa currently. So that is an encouragement to you. Sawa, don't give up in learning Swahili. Asante, kwaheri.